Exclusive from DankyLift.com.
Penzi lako limenkolea, sijui sidani unayonipa sijazoea, sikuachiani. Penzi lako limenkolea, sijui sidani unayonipa sijazoea, sikuachiani. Napokuna minataka ongeza manjanja minatakata, sitaki mwingine, wewe unanifaa, tama kwa mwingine misina. Unavyotachi tachi kiuno, unaamsha yaliyo, unavyong'ata yako midomo, unanimaliza, unanimaliza wewe, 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 unanimaliza wewe. Sisikize maneno ya watu, nimekupenda mwenyewe. Sikaribishi mioto, tumependana wenyewe. Tutenda wote vitani vitani, tutapambana si utani utani. Mambo ni mengi duniani duniani. Ay, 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 ay. Tutenda wote vitani vitani, tutapambana si utani utani. Mambo ni mengi duniani duniani. Ay, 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 ay. Sitaki mwingine, wewe unanifaa, tama kwa mwingine mimi sina. Unavyotachi tachi kiuno, unaamsha yaliyo, unavyong'ata yako midomo, unanimaliza, unanimaliza wewe, unanimaliza wewe, unanimaliza wewe, unanimaliza wewe, unanimaliza wewe, unanimaliza wewe, unanimaliza wewe.
Jamani, ruhusa wageni waalikwa kucheza na bibi harusi jamani, ruhusa, ruhusa.
Mweupe mara kijani inawahusu nini? Vipimo viko mizani, kutwa kwenu midomoni, umewaka vichwani, mtumeze kwinini. Ndege asili ya kuja kufugwa hawezekani, mithili ya kivuruga
Wageni waalikwa, tafadhali, bi harusi mwacheni ajiachie peke yake jamani, leo ndio siku yake, haijirudii tena.
Kanipa shuruti za kumteka teka.
Tunaomba alioandaliwa.
Jina kwa yangu mashuti mashuti. Oh, kaniweka.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na kuomba Mwenyezi Mungu katika sherehe yetu hii ya leo, ya Rabbi fanya kila lenye heri, uondoshe kila lenye shari. Jalia sherehe yetu iwe yenye amani, ondoa kila lenye husda, fanya kila lenye heri. Ya Rabbi mjalie bibi harusi wetu kwenye ndoa yake anakokwenda akaishi kwa amani, muondolee kila wenye husda na yeye, Uwafanyie wepesi katika maisha yao, uwajalie watoto wema wake kwa waume.
Jamani, kama nilivyoongea, mtoa mada bibi ndio wa kwanza. Bibi ongea na mjukuu tafadhali. Bibi nyanyuka.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mjukuu wangu leo tunakuozesha ukakae mahali pema, ukakae mahali pema, uwe na imani kama mimi, uwe na imani nyingi, na huko uendako na wakwe zako na waifu zako na wandugu wa mume, usiwe na husuda, uwe na imani kama mimi. Mpaka leo mmekaa na babu yako. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salamu wa rahmatullahi. Asante bibi, asante sana kwa mada zako nzuri. Jamani, anyanyuke Mama Isa, Mama Isa Makonde aje atoe mada ya usafi kwa binti yetu tafadhali.
Asalamu alaikum. Shughuli ni watu jamani, na watu wenyewe ndio sisi. Tuko hapa leo kwa ajili yako. Unaenda kuanza maisha. Tunakuomba swala la usafi. Leo umependeza, sio kwamba ndio iwe alo, sio kwamba ndio iwe mwanzo au mwisho. Tunaomba ukapendeze, sio ukapendeze sura tu, sio ukapendeze rangi ya mdomo tu, ukapendeze. Samahani kitaka kusema CCM oye. Mtanisamee kidogo maanake we acha tu, ila nakuomba mdogo wangu swala la usafi, maanake huko unakoenda kama mume mchafu, wewe ndio mwenye jukumu la kumsafisha mume, wewe ndio mwenye jukumu la kusababisha mume awe msafi. Mimi niliona jamani kabisa, mtu mmoja alikuwa msafi kabla hajaolewa, lakini siku moja nimeenda baada ya miezi miwili mitatu, nimemkuta amekaa amechoka, nikimuuliza anasema si nimeshaolewa. Tafadhali, mume naye atachoka kukuona kutwa kwa na dela moja, ataondoka ataenda kuwatafuta. Unatuona sisi tushaolewa hapa, watu wazee tunaitwa wabibi hapa, lakini atatoka kwako wewe kijana, atakuja kwa bibi kwa sababu tayari kasha kuniona nimependeza. Upo uongo uongo? Kwa hiyo ukapendeze, ukajisafishe. Mwanamke ikifika jioni unajiandaa, unamsubiri mume, bado mtoto mdogo mno, uende ukapendeze, mume naye asikuchoke. Na hata ukizaa mtoto wewe msafi, wewe msafi. Saa 11 umeamka, mtoto ndo hapo ndo ushamzaa. Saa 11 umeamka, umeandaa kila kitu, wewe saa 2 ushamaliza kazi zako, uko msafi. Usafi bibi unatakiwa. Nikitaka kusema tena CCM moja jamani. Haya basi, nafikiri hapo umenielewa ndugu yangu. DJ, hem niondolee kwanza kwa mziki mzuri.
DJ mpe raha mtoa mada. Jamani, msapotini wageni waalikwa, sindikizeni jamani.
Hiyo hatua. Hongera mdogo wangu. Kabla ya kusema mambo ya ujasiriamali, napenda nikuelekeze kitu kimoja. Mwanaume anahitaji matunzo, mwanaume anahitaji malezi. Mdogo wangu nakuhusia, naomba uvitumie vitu hivi vitatu. Umenielewa eh? Kwanza kabisa, samahani mume wangu, naomba ulitumie hili neno eh? Sawa eh? Pili, pole mume wangu, naomba ulitumie hili neno. Umeelewa eh? Tena hili pole litumie kwa unyenyekevu. Pole mume wangu jamani. Umeona eh? Na hata samahani mume wangu, sio Samahani mme wangu. Unatakiwa ulilegeze, ulegeze sauti. Samahani mme wangu. Umesikia eh? Na jambo lingine tena unatakiwa utumie asante mme wangu. Umeona eh? Hii asante, wanaume wanajua wana kitu kimoja. Mwanaume anaweza akakipenda kitu mjini au sehemu yoyote anayotembea akakuletea. Kwa hata atakapokuletea kile kitu, hata kama ni kibaya, wewe pokea, sema asante. Sawa mdogo wangu? Kwa sababu ukisema hiki kitu sijakipenda, kitu gani kibaya umeniletea, mwisho wa siku atakuta kitu kizuri atashindwa kukuletea. Sawa eh? Umenielewa mdogo wangu? Naomba uyaweke akilini haya maneno ambayo nakwambia. Unajua kwamba dada Pili aliniambia kitu gani. Sawa eh? Na kitu kingine ambacho nataka nikueleze, mwanamke ujasiriamali. Siku hizi tumeambiwa 50 kwa 50, sawa eh? Mwanaume na mwanamke sasa hivi 50 kwa 50, anatakiwa ujishughulishe. Heshima ya mwanaume siku zote, ukitaka uheshimiwe na mwanaume ujishughulishe. Upo dada? Ufanye biashara, uwe mfanyakazi, ufanye nini, lakini ili mradi na wewe uingize kipato ndio utapata heshima mdogo wangu. Ukikaa mama nyumbani kukaa kupiga deki na kufua na kuosha vyombo, ndugu yangu, nitakuchwea. Hayo maneno kuntu nakwambia, sina wa kumwambia zaidi yako mdogo wangu, ninaongea kwa uchungu. Umeelewa eh? Tena nina hasira sana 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 sana. Nataka uyaelewe na uyatie akilini. Maisha sasa hivi ni kusaidiana. Mwanaume leo amepata 200 na wewe umepata 500. Bwana mume wangu, hii hela nimeipata, tufanyie nini? Bwana tufanye kitu fulani. Bwana mimi nimecheza mchezo katika hela zangu nilizokuwa napata, tufanye nini? Bwana tununue hiki, tununue hiki. Ndio watu siku hizi wanavyojijenga. Sasa hivi maisha ya kukaa kutegemea mwanaume kubweteka hakuna. Uongo